Katika mkoa wetu wa Tabora tunategemea kupokea viongozi wa kitaifa tarehe 27 ya mwezi huu, ambapo tutakuwa na mkutano wa hadhara utakaozinduliwa hapa kwenye levo ya mkoa. Ikumbukwe awali tulikuwa na operation hii ambayo ilizinduliwa katika kanda ya magharibi mkoa wa Kigoma tarehe 17, na jana walikuwa mkoa jirani wa Katavi. Sasa sisi kama mkoa wa Tabora ambako ni makao makuu ya kanda, tunategemea kupokea uongozi huo wa kitaifa ukiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiambatana na makamu mwenyekiti wa chama bara, katibu mkuu na viongozi wote waandamizi wa kamati kuu ya chama. Tutakuwa na ugeni huo mkubwa tarehe 27 na tutafanya uzinduzi wa mikutano ya hadhara katika mkoa wetu wa Tabora katika viwanja vya Town School. Wito wangu, naomba Watanzania wote na viunga vyake vyote waweze kutazama namna ambavyo Tabora itasimama tarehe 27. Tutakuwa na mkutano huo mkubwa wa uzinduzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora, wilaya zilizoko jirani, waweze kushiriki mkutano huo mkubwa ambao ni operation maalum ya 255 katiba mpya. Malengo mahususi ya operation hii ni kuweza kufikisha ujumbe kwa umma dhidi ya madai ya katiba mpya. Mikutano yetu imegawa timu ni mbili. Kuna timu ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa ambaye anafanya operation hiyo kwa chopa, na makamu mwenyekiti bara anafanya operation hiyo kwa njia ya magari. Kwa hiyo ni operation kubwa ambayo itayafikia majimbo yote chini na juu kuhakikisha ujumbe unawafikia Watanzania wote wa Tabora.
Ninapenda tu kuwatia moyo watu wa mkoa wa Tabora kwamba mkoa huu una historia ya kimageuzi. Mkoa huu waasisi wa nchi hii walisoma hapa. Ni mkoa ambao tunaamini sisi viongozi wa Chadema wa mkoa huu kwamba tunakwenda kuugeuza baada ya operesheni hii na kujiandaa kuchukua sehemu kubwa katika vijiji, vitongoji, kata pamoja na ubunge mwaka 2025. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha wanawake, sisi ndio tunaweza kuleta mageuzi kila mahali. Mimi naamini juu ya nguvu ya mwanamke. Mwanamke anaweza kubadilisha mahali ambapo wanaume wameshindwa. Kwa hiyo ninawahamasisha wanawake wote wa Chadema na wanawake wote ambao sio wana Chadema katika mkoa huu, tukaribie katika mkutano wetu tarehe 27, tuweze kusikiliza viongozi wetu wanasema nini juu ya nchi yetu, kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa wa mfumo na mambo mengine yanayoendelea. Yani wanawake ndio tunapata shida kubwa. Basi tusikilize viongozi wa Chadema wanasema nini, ili tuunganishe nguvu kwa pamoja, tulete mageuzi katika nchi hii.
Ni nafasi ya pekee kabisa tumepewa mkutano mkuu kufanyika katika jimbo letu, lakini sisi kama Tabora Manispaa tumejiandaa, tumeweza kuzunguka kata zote 29. Tumezunguka, tumeenda kuona wanachama wetu ambao walikuwa wamerudi nyuma, tumewahamasisha na sasa tuko tayari kupokea ugeni, hatuna mashaka yote. Na ndugu mtangazaji, kwa taarifa tu, huko mitaani PA inatangaza ili watu waweze kujua, tunawakaribisha sana katika mkutano wa tarehe 27. Tunawakaribisha sana kata zote 29 tuweze kufika ili tuweze kuwalaki viongozi wetu wa taifa. Karibuni sana.